So karibu Rabaone, na leo niko mbele yako, nataka leo tuongelee kidogo kuhusiana na cream zetu mpya ambazo zimetoka, ni cream za mchele. Ujue tuna cream na lotion za Ngozi Smart Lotion na Ngozi Smart Cream, lakini tumetoa nyingine ambayo ni ya mchele, ni ya mchele sorry, ambayo ni ya mchele, na hii hapa tayari iko tayari na muda wote inaweza ikaingia wapi? Inaweza ikaingia sokoni, ila tayari watu wameshaanza kuweka oda, ambao hata kama iliingia sokoni, lakini wengine wameshaanza kuweka oda tayari. Kwa hiyo imeshaanza kuuzwa kwa wale ambao wanaweka oda, ambao waliona labda kwenye status zetu au sehemu nyingine picha, wameshaanza kuweka oda tayari. Na leo nina makopo kadhaa, ni kama makopo 7 8 hivi nimekuja nayo hapa nikuonyeshe jinsi ya hii cream ilivyo na jinsi itakavyokuwa inafanya kazi. Cream hii ni ya mchele kabisa, sawa, kwa 100% ni ya mchele na hatujaweka maji ya mchele, tumetumia mchele wenyewe kutengeneza cream hii hapa. Kwa hiyo utakuwa na utofauti kidogo wa cream hii hapa, na hicho ndicho nilichokuja niweke sawa, kwa sababu unaweza ukanunua alafu ukashindwa kutumia au ukaona mbona hii iko hivi na hii iko hivi na kuaje hii kitu. Kwa hiyo hii kitu iko hivyo. Hii hapa imetumika kwa mchele kabisa, kwa 100% ni mchele uliofanya kazi umu. Sawa, umu haijawekwa kitu kingine chochote, ni tofauti na nini, na mchele na mambo mengine ambayo tumeweka. Na inatumika kwa ngozi zote mbili, nyeusi na nyeupe. Yani nikiwa na maana kwamba ukiwa mweusi unataka kidogo ung'ae na uwe na rangi yako ambayo ni moja juu hadi chini. Kwa hiyo hii hapa ukitumia itakusaidia. Na ukiwa mweupe unataka kwamba usiendelee kuathirika na yale mavipodozi makali au usiendelee kuathirika kule kuungua ungua nini, lakini hutaki kuwa mweusi. Kwa hiyo hii hapa pia itakusaidia sana. Kwa sababu gani? Hii itakufanya utakuwa na rangi, utapata rangi, utaenda unapata rangi ambayo ni nzuri kidogo, na haitokupa rangi ile ya mtu unajichoma, sijui unafanyeje. Kwa hiyo hii hapa kama ulikuwa na matatizo yale ya kuungua au ya kuchomwa na kuwa mwekundu, lakini unataka kwamba usififie au usiwe mweusi, kwa hiyo hii hapa itakusaidia pia. Na hii wanatumia watu wote, mwanaume mwanamke, unaweza kutumia, inategemeana, lakini sana tumetengeneza kwa niaba ya wakina mama. Lakini na wakina mama wengi wengi ndio wanatumia mafuta na haya ya cream, lakini sio cream ya kuchubua. Hii ni cream ya kung'arisha. Kwa hiyo utabaki na, kama ni mweusi utakuwa tu na ngozi ambayo ina mng'ao mzuri au ina muonekano mzuri au ina mwanga mzuri. Na kama ni mweupe, utaongeza ile ladha, lakini utakuwa na yale matatizo sijui ya kuchubuka, sijui umechomwa humu, sijui umeungua ungua, sijui hadi unakuta mishipa misuli, mishipa sio misuli, ni mishipa ile inaonekana ni ya kijani kabisa, sijui unakuta mtu amechomwa humu, utafikiri jamaa, utafikiri kitu fulani hivi, lakini hii hapa haitofanya kitu kama hicho. Hii itakung'arisha vizuri, hii itakufanya uwe na muonekano mzuri ambao hata kila mtu akikuona sema yes, huu hapa ni muonekano wa kisasa. Kwa hiyo ndo zumuni, hili ndo zumuni la sisi kutoa product hii hapa, product ya mchele. Na bahati nzuri product hii hapa ina sabuni zake pia, sabuni za mchele. Kwa hiyo ni package ambayo unaweza kununua ikiwa na sabuni yake, vyote viwili kwa pamoja ukavinunua vyote viwili kwa pamoja vikiwa na nini? Vikiwa na, yani vikiwa ni sabuni pamoja na mafuta. Ni hali kama hiyo hapo. Na inakuweje sasa ndani hii lotion? Hii lotion kwa vile ni ya mchele, ukifungua hivi kama unaifungua. Hii ni ya kwangu mimi na mimi ninatumia. Siwezi kuuza kitu ama hatuuzi kitu kabla sisi wenyewe kwanza hatujaanza kufanya nini? Hatujaanza kutumia. Hadi sisi tuanze kutumia alafu ndo tuanze kuwauzia watu. Mimi nimechukua kidogo kwa maana si mpenzi sana wa haya mambo, lakini nimechukua kidogo na mimi nafanya nini? Natumia nione je itakuweje. Na ukifungua hii kitu unaweza ukaona kama ni kitu ambacho kimechacha hivi. Yaani tuchukulie mfano kama vile uji, umepikwa uji afu ukalala, so unaonekana muonekano wake ule kama umeshachacha ule. Kwa hiyo unaweza ukaona hii kitu iko hivi. Niongelee kwamba hii ni homemade cream. Hii ni ya asili na imetengenezwa kiasili. Hii sio ya kiwandani. Hapa tuelewane kitu kimoja. Maana unaweza ukafanya ukiona hivi sasa, cream gani? Mbona iko hivi? Mbona iko hivi? Hii cha kwanza ni ya asili. Sawa.
Krimu hii cha kwanza ni ya asili na imetengenezwa kwa malighafi asilia kabisa. Hii sisi hatufanyangi kitu kimoja kwamba tukikwambia kwamba bwana tumeweka mchele kwenye kitu chetu alafu tuseme kwamba tuongee tu ile kile kitu kisiwekwe. Hapana, sisi hatufanyangi kitu kama hicho. Sisi tukisema kwamba bwana tumeweka mchele na tumeweka mchele kweli. Na bahati nzuri mambo mengi huwa nafanya na huwa nakuja kuyafanya hapa moja kwa moja, mnayaona na nyie yanayofanyika huko. Kwa hiyo kama wewe ni mteja wetu unaikiona kwanza kile kitu kilichofanyika, alafu unanunua kitu ambacho una uhakika nacho, bwana hichi kumewekwa hiki, kumewekwa hiki na kumewekwa hiki. Kwa hiyo ndo hali kama hii hapa. Na nimewahi kuongelea kuhusiana na jinsi ya kutengeneza krimu ya mchele, lakini kama ulikuwa hujaona basi link itakuja juu hapo, utagusa ili ukaangalie pale, japo nimeelezea tu. Na mwisho wa siku hii video ya kutengeneza vitu kama hivi itatoka na itakuja moja kwa moja hapa kupitia RABAONE TV, utaiona moja kwa moja. Kwa hiyo ukiona ilivyo ni kama vile labda uji ambao umechacha. Ukiangalia tu kwa ndani muonekano wake ule ni kama vile uji uliochacha, lakini huu ni mchele tu wa kawaida na haujachacha na hutokaa uchache. Hii cream inaweza ikakaa ndani, uchukue tu hivi, ununue ili kopo uliweke ndani hivi, likae ndani bila kutumika. Linaweza likakaa mwaka na miezi 6. Japo ni mchele ndo huko humo, lakini utakaa mwaka na miezi 6. Iko tu. Kwa ni kitu kama hiko. So hii ni product ya asili na ipo kiasili zaidi. Kwa hiyo usifanye kuona muonekano wake huu ukashangaa. Hicho kitu kisikuchanganye. Na utaitumiaje hii cream? Hii cream sisi tumeifanya hivi. Sisi kwanza tumeipunguzia mafuta, hatujaiweka mafuta mengi. Sawa? Hatujaiweka mafuta mengi, tumeweka mafuta madogo, ambapo kuna watu wenye ngozi ambazo zina mafuta, kuna watu wana ngozi ambazo hazina mafuta. Kwa hiyo sasa utakavyotumia wewe, unaweza ukachukua cream hii hapa ukaweka mkononi hivi. Sawa? Baada ya wewe kuweka mkononi hivi, unaweza ukachukua kama una mafuta, labda tuchukulie mfano ya glycerin au maji. Unaweza ukachukua glycerin ukaongeza humo, au coconut oil au mafuta mengine ambayo unayapenda wewe, unaongeza kwenye cream yako, alafu unakoroga au unachanganya ili ichanganyike vizuri. Au unaweza kuwa unafanya ukichukua hivi kiweka kwenye mkono hivi, unachukua na maji kidogo, unamimina hapa, unaweka maji hapa, alafu unaweka maji hapa, alafu unaanza sasa kupaka. Na hakikisha umepaka vizuri, umescrub vizuri, unapitisha sehemu zote zile ambazo unataka upitishe vizuri. Maana huu ni mchele, usije ukabaki baki na tuma tufe tufe twa mchele tu. Bado tupo. Huu tu hapa tupo kabisa. Sio kwamba eti tumeisha chochote, maana huu tumeweka ni mchele kabisa, uji wa mchele kabisa, na mchele wenyewe ndio umetumika. Kwa hiyo ukiona utu tumadude dude utu usije ukaanza kuuliza mbona hii na hivi na hivi na hivi. Nimeweka kwanza tahadhari au nimeeleza kwamba huu ni mchele na umetumika, ni mchele kabisa kabisa. Kwa hiyo hivi unavyofanya hivi, unapaka, sawa? Unapaka, unahakikisha umepaka vizuri sehemu zote zile ambazo unahitaji kupaka. Unaweza kuwekea na maji ili kupe ulaini fulani. Maana sisi hatukuweka ulaini, tumeweka hivi ili kila mtu atumie, mwenye ngozi ya mafuta atumie na mwenye ngozi ambayo sio ya mafuta na yeye pia atumie. Kwa hiyo unaweza ukaweka maji ikakupa ulaini, alafu ukapaka vizuri, au ukaweka glycerin kwenye nani, au glycerin au olive oil au mafuta yote utakayohitaji wewe, ukaweka humo alafu ukachanganya. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo au ni swala ambalo nataka nikwambie zaidi utakavyokuwa unaitumia cream hii hapa. Unaweka maji, unaweka kwenye kiganja alafu unaweka na maji kidogo, sawa? Au unaweka mafuta humu ndani, unaongeza mafuta. Sisi hatukutaka kuongeza mafuta maana tunataka kila mtu aitumie. Sawa, tunataka kila mtu aitumie, mwenye mafuta atumie, ambaye hana mafuta atumie. Kwa sababu ukijaza mafuta mengi humu, kuna mwingine ana ngozi yenye mafuta. Kwa hiyo plus mafuta inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tuliona kwamba tuitengeneze cream hii hapa iwe na mafuta madogo sana, ya chini sana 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 sana, ili wewe utakayenunua, wewe mhusika utakayenunua uje uongeze mafuta yako unayoyahitaji wewe, au kiwango cha mafuta unachokihitaji wewe, kwa sababu unaweza ukawa na ngozi yenye mafuta. Kwa hiyo ukijumuisha tena mafuta unakuta imekaa vibaya. Ndio maana kama una ngozi yenye mafuta unatakiwa utumie maji tu ya kawaida. Weka maji kidogo, changanya kwa vizuri, paka vizuri, paka yani mwili mzima. Hii haihitaji sijui pake wapi pake wapi, unatumia mwili mzima. Kwa hiyo ni jambo kama hilo hapo, au ni swala kama hilo hapo nataka nije niliweke sawa na jinsi ya kutumia hii. Na kama huna mafuta, ngozi yako haina mafuta, basi ongeza mafuta kwenye hii cream yako, ongeza mafuta kwenye cream yako, anza kutumia. Haina madhara yoyote. Niweke sawa.
Haina madhara yoyote. Sawa, niweke sawa, haina madhara yoyote. Labda nitaje kuna nini humu ndani. Humu ndani kuna vitamini E. Vitamini E nadhani kila mtu anaijua. Humu ndani kuna mchele, sawa? Kuna vitamini E na humu ndani kuna mchele na basics zile zingine, malighafi zingine za basics ambazo zinatumikaga tu kwenye kutengeneza kwenye cream. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimeongezwa humu. Kila kitu kilichopo humu ni cha asili, kila kitu kilichopo humu kinafanya kazi kwa 100% na hatujaweka kemikali yoyote. Nipende kusema tena, kurudia tena, hatujaweka chemical yoyote, bali imetumia tu ni malighafi ya asili na asili yake. So hilo ndilo nataka nije niweke vizuri, maana mtu anaweza akafanya akaiona hivi, akaangalia mbona huu mzigo mbona kama sijauelewa elewa hivi. Uelewe jinsi ulivyo na ndivyo ulivyotengenezwa kiasili, na huu ni mchele tu kama ulivyo mchele. Sawa, huu ni mchele kama ulivyo mchele. Usije ukasikia humu imenukia wali ukasema mbona kama hivi. Ni mchele wa asili na imetumika kiasili, kila kitu kiko kiasili humu ndani. Matumizi yake unaweza ukatumia kwa siku ni jinsi unavyohitaji wewe. Unaweza ukatumia mara tatu, unaweza ukatumia mara nne, unaweza ukatumia hata mara mbili, mara moja. Kama mimi napakaga tu, kama ni asubuhi napaka ni asubuhi hiyo hiyo imetoka hiyo. Kupaka tena kesho au kesho kutwa. So, toka maana kabla baada yenyewe kutengenezwa hadi leo bado nimepaka mara mbili tu. Kwa hiyo mimi sio mpenzi sana wa, bado nimepaka mara mbili tu nadhani. Ndio maana nimechukua tu kidogo, lakini waliochukua mengi wanapaka na hali ziko vizuri. Mtu anaweza kuuliza, je, inatakatisha? Nimeshaongea kwamba inatakatisha kwa kung'arisha, lakini haichubui. Kwa hiyo hii hapa ni kama vile ina repair nini ngozi yako. Unatumia yani tuwe wa kweli tu. Watu wengi wanatumia malighafi, wanatumia lotion kali. Wanatumia lotion kali, unakuta kwamba mtu akwambia mimi bila snail sifanyi kazi, haifanyi kazi. Mimi bila sijui nini haifanyi kazi. Sawa, haifanyi kazi, lakini unajiumiza ngozi. Sawa, unajiumiza mwili na unajiumiza ngozi pia. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa utumie vitu, wapenzi tupende sana kutumia nini? Wapenzi tupende sana kutumia vitu vya asili ambavyo vimetengenezwa kiasili zaidi. Havina mambo makali makali. Sawa, havina mambo makali makali. Hata kitu kikiwa kikali kinabadilishwa. Yaani chemical lakini inafanywa na kuja solution. Tofauti kidogo na viwandani. Viwandani kule kila kitu chenyewe ni kinafanyika mule, kinaongezwa vitu vingine, lazima kiongezwe vitu vingine. Hata juice lazima ziongezewe kitu kingine kidumu. Hata hizi hapa lazima ziongezwe vitu vingine kidumu. Uangalie kwenye cream au lotion za kiwandani zilivyo, hata kwenye ingredient utakuta pale ni zaidi hata ya 10. Sawa, zote ziko mle. Lakini sisi humu kwa asili hapa ipo nini? Ipo mchele, ipo seto, ipo polar wax, perfume, vitamini E na olive oil. Basi ndio iliyopo humu. Lakini utakuta wale wengine mlolongo mwingine unashuka sijui nini asilimia ngapi, sijui nini asilimia ngapi, sijui nini asilimia ngapi. Sisi hatufanyi hicho kitu. Lakini ndio hivyo, utang'aa, hautochubuka. Hii hapa itakung'arisha na haitokuchubua. So kama utakuwa na maswali mengine kuhusiana na utumizi wa hii hapa cream, basi tutawasiliana. Namba zetu zinapita kila mara hapo kwenye screen yetu. Screen yako, sorry, unaweza ukatuandikia chochote kupitia WhatsApp au ukapiga simu ya moja kwa moja. Utapata cream hii hapa. Unaweza ukaweka nini, unaweza ukaanza kuweka order na cream hii hapa itakufikia sehemu yoyote ile ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, utaipata. Mimi kijana so Rabaone, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Kana mimi Rabaone hapa hapa, utengenezaji wa kitu kitakuja moja kwa moja hapo kwenye screen yako ama hapa kwenye channel yako ya Rabaone.